Watanzania hao wanatuangalia moja kwa moja kupitia katika page za klabu ya Simba, lakini kupitia partners wetu wakubwa Azam TV ambao wako live hivi sasa kwenye channel yao. Tumekuja hapa kwa jambo moja mahsus, bila shaka wote mnalifahamu, ni kuelezea maandalizi, mipango na mikakati yetu kuelekea mechi ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya Jumatano. Mechi ipo pale pale kwa tarehe hiyo, na tumepata majibu ya barua yetu kutoka CAF, shirikisho la mpira barani Afrika. Wameridhia kwanza mechi irejeshwe saa 11 jioni. Ilikuwa ni ombi letu. Mwanzo ilipangwa ratiba mechi iwe saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini sisi kwa kuangalia miundombinu ya Dar es Salaam, hulka za watu wa Dar es Salaam na Watanzania, tulipendelea mechi hiyo ichezwe saa 11 jioni. Miundombinu yetu mnaifahamu. Wajaji wa uwanja wa Mkapa pale, wengine wanakaa Bunju, mwingine anakaa Kongowe ya Kibaha, mwingine anakaa Chanika. Hawa wote ni washabiki wa mpira na washabiki wa Simba, tungewatamani wawepo. Kwa hiyo tumewaomba CAF na wameridhia, na ombi letu lilenga katika kuwarejesha watu makwao, hasa wanaokaa mbali. Ukianza mechi saa 1, wanaokaa mbali sana mpaka akifika nyumbani inakuwa saa 7, saa 8. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa siku ya pili yake kuendelea kufanya shughuli zake za kujipatia kipato na kwenda kazini. Kwa hiyo baada ya kuridhia hiyo, niwatangazie sasa mechi itakuwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Mkapa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021 saa 11 alasiri ndio kick off, ndio mechi inaanza. Wenyeji wetu, wageni wetu kwa maana Platinums wameshafika na wanaendelea na maandalizi yao, na kama ilivyo kanuni na desturi za mpira, kesho watapata fursa ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa utakaochezewa mechi, yani Benjamin William Mkapa Memorial Stadium, zamani Taifa. Sisi tuta train leo pale kwa Mkapa jioni, na waandishi mnakaribishwa, na kesho tuta train kwenye viwanja vyetu vya Bunju. Kiingilio ni kile kile, tumekisema mara nyingi, tumekirudia mara nyingi, na safari hii tuliweka utaratibu wa kuwa na discount. Kiingilio kilikuwa ni shilingi 7,000 na ni shilingi 7,000 in fact, lakini tukaweka punguzo kwa maana ya kule mzunguko kutoka 7,000 sasa ni shilingi 5,000, na hii inaisha leo saa 6 kamili usiku. Hiyo discount tulitangaza wiki nzima, watu wanunue kwenye simu kupitia mitandao yao ya mkononi na nini. Leo saa 6 usiku ndio discount ile inakomea leo, na kile cha VIP B na C kilikuwa ni shilingi 20,000, discount ikapelekea mpaka 15,000, nayo pia inakomea leo saa 6 kamili usiku. VIP A imebaki shilingi 40,000, haikuwa na discount, wala Platinums ambayo ni shilingi 150,000 nayo haikuwa na discount.
Viingilio hivi tumevipunguza kwa sababu kubwa mbili tu. Kwanza, kuvutia zaidi watu waje mpirani kwenye mechi hiyo. Mnajua sasa hivi kuna challenge ya namba ndogo kwenye viwanja vya mpira, na walau Simba tunajitahidi, labda kuna kuwa na ukizingatia mwanzo wa mwaka, majukumu ya kifamilia, lakini tumejitahidi kufanya promo kubwa na kueleza azma yetu ya kufuzu na kuwapa matarajio na matumaini wana Simba. Kwa leo naomba wana Simba tutumie fursa hii ya siku ya mwisho ya punguzo hili kuingia kwenye simu zetu na kwenye vituo. Kuna vituo maalum kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao wapo tayari. Tayari leo kuna vituo maalum vinauza ticket. Bado punguzo litakuwepo. Na sio hivyo tu, leo kutakuwa na ile mnaita road show inazunguka mkoa mzima huu wa Dar es Salaam kutangaza mechi yenyewe, lakini na kuuza ticket. Kuna gari maalum leo inatangaza uwepo wa mechi, lakini kutakuwa na wauzaji wa ticket katika hiyo gari. Itapita maeneo mbalimbali, Tegeta, Mwenge, Ubungo, Magomeni, tutakwenda Buguruni, Mbagala, kote leo na kesho itakuwa ndio kazi hiyo. Sasa nadhani tutumie fursa hii kununua hizo tickets. Na mimi nitajaribu kuwashawishi wenzangu. Huu anaitwa Mr. George, yeye ndio anasimamia idara ya masoko ya klabu yetu, kujaribu kuwashawishi angalau tu kama hilo punguzo tuende nalo mpaka kesho, labda kama utanikubalia, lakini so far punguzo hili mwisho ni leo. Tungetamani idadi ya watu ifike vile ambavyo tunataka. Simba mtaji wetu mkuu ni washabiki. Yaani kila kitu kina kwenye biashara, kina mtaji. Sisi mtaji wetu mkuu ni washabiki wetu. Yaani ukubwa wa klabu yetu ni ule wingi wa wafuasi tulionao. Bunge lilisema kwamba kati ya wabunge 300 na almost 250 na ni washabiki wa Simba. Lakini juzi nimeona kuna jarida moja limejiridhisha tu lenyewe. Unaweza ukalipinga katika engo zako kwamba katika kila Watanzania 10, 7 wanashabikia Simba. Maana yake ni over 70% ya washabiki wa mpira nchini Simba. Na namba zinaonyesha hivyo, kwa maana statistics za viwanjani tunajaza zaidi kuliko klabu yoyote kwa miaka takriban 5 nyuma, si Dar es Salaam, si nje ya Dar es Salaam. Kwa